Changamoto ya pili ambayo tuliiona sisi ni upatikanaji wa chakula bora, sio upatikanaji wa chakula tu, chakula bora ambacho kitamkuza samaki ndani ya muda, kwa sababu tunasema kwa mfano sasa tunataka kufuga tena miezi 6, lakini wakati tunaingia kwenye hii industry bado ilikuwa mpya sana, na sio kugundua watu wengi wanatumia muda mrefu kumfuga samaki, mtu anatumia mpaka mwaka, miaka 2 ndio avune.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona okay, kuna haja ya kuwaelimisha wafugaji kwamba watumie chakula cha namna gani ili kiwape matokeo. Kwa hiyo
Nipo ofisi za Blue Wave Aquaculture Limited ambazo zipo hapa Mbezi, lakini ujio wangu ni kukutana na kijana ambaye ana ndoto za kuipeleka sekta ya samaki mbele zaidi. Anaitwa Miraji Mustafa Joseph ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hii. So nimekutana naye ili tuweze kuzungumza machache, lakini kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe ili tuweze kuendelea kujuzana mambo kadhaa ambayo tumekuandalia leo hii. Mimi naitwa Sponsor, lakini ndugu yangu ambaye nimekutana naye hapa anaitwa Miraji Mustafa. Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi Aisha?
Salamu.
Ndio.
Bwana, ujio wangu hapa ni kwamba kuna vijana wengi ambao wana haso mtaani na wamesoma, lakini wana haso na kile ambacho wamekisomea hakiwapi matokeo. Vipi kwa upande wako, imekuwaje ukaamua kujikita zaidi katika kitu ambacho umekisomea na watu ambacho pengine hawakiamini kwa sababu ufugaji wa samaki umekuwa na ideas tofauti kwenye jamii kwamba ni kitu kigumu na nini. Imekuwaje wewe ukaamua kabisa kuingia kwa miguu miwili katika sekta hii?
Sawa sawa.
Kwanza tuanze na historia yako na nini.
Sawa sawa. Ya, kwa majina kamili naitwa Miraji Mustafa Joseph. Ni mkurugenzi wa DMBF Aquaculture Limited kama ulivyoitambulisha mwanzo.
Ndio.
Sisi hapa tumejikita kwenye ufugaji wa samaki kama walivyosema, lakini haibaki kwenye ufugaji wa samaki tu.
Ndio.
Sisi tumejikita kwenye kutatua changamoto ambazo zipo ndani ya ufugaji wa samaki.
Changamoto, ndio. Ndio.
Ambapo changamoto ya kwanza kabisa sisi ambayo tuliiona kwamba hii ni changamoto ni taaluma au elimu.
Ndio.
Wafugaji wengi ama watu wengi wapya ambao wanakuwa wanaingia kwenye ufugaji wa samaki wanakuwa wanaingia bila kuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo sisi tumebase kwenye consultation ya fish farming. Maana yake sisi ndio tunakwenda kumguide mfugaji namna gani atafuga mpaka afikie malengo yake. Lakini changamoto nyingine tukasema tusiishie tu kwenye kutoa elimu, tukasema twende kutoa na huduma pamoja na bidhaa, ambapo tuligundua changamoto kubwa sana kwenye bidhaa ambazo zipo kwenye ufugaji wa samaki ni upatikanaji wa vifaranga bora.
Ndio. Bora, ndio.
Kwa hiyo ni anaweza kusema changamoto ambayo sisi tumegeuza kuwa fursa. Kwa hiyo hapa tunajikita na uzalishaji wa vifaranga vya samaki.
Faranga samaki.
Yes. Kwa kama unavyoona kule nje kuna mabwawa ambayo tunazalisha vifaranga vya samaki na kuuza kwa wafugaji ambao tunakuwa tumewa consult.
Ndio.
Then changamoto ya pili ambayo tuliiona sisi ni upatikanaji wa chakula bora, sio upatikanaji wa chakula tu, chakula bora ambacho kitamkuza samaki ndani ya muda, kwa sababu tunasema kwa mfano sasa tunataka kufuga tena miezi 6, lakini wakati tunaingia kwenye hii industry bado ilikuwa mpya sana, na sio kugundua watu wengi wanatumia muda mrefu kumfuga samaki, mtu anatumia mpaka mwaka, miaka 2 ndio avune.
Chakula Ndio.
Kwa hiyo tukaona okay, kuna haja ya kuwaelimisha wafugaji kwamba watumie chakula cha namna gani ili kiwape matokeo. Kwa hiyo ni changamoto ya pili ambayo tumeiona. Sawa. Kwa hiyo tuliona ishi ya vifaranga bora, watu wengi walikuwa wananunua vifaranga tu, lakini vilikuwa si bora.
Vilikuwa sio bora.
Kwa hiyo baada ya kuingia tulijitahidi sana na mpaka sasa tumeshaelimika wafugaji zaidi ya 1,500 wako kwenye database zetu ambao tumeshakaa nao na kuelekeza na wakabadilika.
Ndio. Na wanafahamu.
Yes. Kwenye ufanyaji sasa kuna wengine ambao wanafuata, unajua tena kwenye mambo ya elimu, mtu unaweza kumpa elimu akafuata na mwingine asifuate, lakini kwa wale ambao wanafuata wamekuwa na matokeo mazuri sana.
Ndio.
Changamoto ya tatu ambayo sisi tuliiona kwenye ufugaji wa samaki iliyokuwepo ni changamoto ya masoko. Kwa sisi DMBF Aquaculture Limited tumebezi sana hapo kwenye kusaidia wafugaji wapate masoko, na sisi tukianza na wewe kwamba tumeanza kukupa taaluma, tutakupa Zile inputs kama vifaranga pamoja na chakula, lakini kwenye masoko tutakulinki moja kwa moja.
So. Moja kwa moja.
Mathalan ni mfano mzuri tu, tarehe 29 mwezi huu, maanake ni Jumapili ya wiki hii, tunatarajia kuwa na kikao kikubwa sana na wafugaji wa samaki hapa ofisini ambacho kitakwenda kuwafungua soko jipya ambao sisi tumelivumbua, ambao mfugaji sasa hatakwenda kuuza tena samaki kwa gharama ya chini, kwa sababu tuligundua kwenye research zetu wafugaji wengi kweli masoko yapo, lakini wakienda kuuza huenda kuuza na bei ya chini, bei ambayo haitoshelezi kile walichokiinvest.
Ndio. Hasara.
Kwa unakuta labda alinunua chakula kwa bei kubwa sana, ama alinunua vifaranga kwa bei kubwa, alijenga bwawa, akija kuuza anauza bei ya chini ambayo amepangiwa na mnunuzi.
Bei ya chini.
Kwa hiyo sisi tunaenda kuandaa chain ama tunaenda kuandaa tunasema portfolio ambayo itasaidia wafugaji kuuza kwa bei ambayo imeridhiwa na wafugaji wenyewe pamoja na wanunuzi.
Ndio. Na
Ina maana tofauti yetu itakuwa kwamba baada ya kufika muda wa kuuza tunaangalia mfugaji ametumia nini na nini kwa gharama zipi na anatakiwa auze kwa gharama gani ili aweze ku break down apate nini faida.
Faida, ndio.
Yes. Sasa kuhusu historia yangu, nimeanzia wapi mpaka nilipofikia. Na historia ndefu kidogo. Kila mtu anakuwa na ndoto zake anapokuwa yuko shule. Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa daktari. Nisiwe muongo kabisa, nilikuwa za kuwa daktari, yes.
Kwa ndoto za kuwa daktari.
Na naamini ndoto hii ni ndoto ya watu wengi sana. Daktari, injinia, mwanajeshi, pilot ndio ndoto maarufu.
Yeah, ndio.
Mimi nilikaa kwenye kundi la utabibu.
Madaktari.
Kwa wakati naenda advance nilisoma mchepuo wa PCB. Nikitaka nipasue kwamba nikitoka hapo nitaenda zangu udaktari.
Daktari, ndio.
Lakini kama unavyojua mambo ya advance of 4 6, nilifaulu tu vizuri, niliapply vyuo, unajua utaratibu ni vyuo vitano kama sikosei, vitatu kama sikosei.
Ndio.
Lakini kwenye kuapply pamoja na SUA, Sokoine University of Agriculture, nilikuwa nimeweka na Mungu alinipeleka huko. Na kozi hii ya aquaculture kipindi hicho ilikuwa mpya. Hata wakati naingia nilikuwa sina knowledge ya hivyo kwamba aquaculture ni nini.
Mpya kabisa. Kitu gani?
Nilikuwa najaribu tu na Google, naona mambo watu wanaogelea kwenye maji, umeona bahari, nikasema fresh tu, mambo ya uchunguzi uchunguzi kwenye maji huko, umeona.
Gani? Ndio.
So that's what I was thinking kwamba ni sayansi ya kwenda kuchunguza viumbe. By the way, I was not wrong. Nilikuwa niko sahihi kabisa, sema tu kwa level yetu Tanzania bado tumebase kwenye kufuga tu, lakini wakati ni pana sana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka nilijaza wakati unachagua course, if I'm not mistaken, unaweka course tano. Ile course ya mwisho ndio niliweka aquaculture na nikachaguliwa. Lakini wakati nafika chuo changu ya kwanza kabisa nilisema nikienda SUA nikikosa aidha Muhimbili, nikikosa UDOM, nikikosa KMC, hivyo vyuo vya utabibu, basi niende SUA nikasoma udaktari wa wanyama. Bado nilikuwa naanza kuhusu udaktari wa wanyama na nileta namba 1 veterinary medicine, si ndio?
Wanyama. Ndio. Ndio.
Lakini bahati mbaya kwenye kujaza vyuo lazima uweke vyuo vitano, ushaelewa?
Tano. Ndio.
Kwa ile amini course tano, ile ya mwisho ndo nikachaguliwa.
Kozi tano. Chaguliwe.
Na unfortunately ule mwaka darasa letu lilikuwa lina PCB wengi sana, karibia nusu ilikuwa ni PCB.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tulikutana tu pale, kila mtu PCB PCB PCB, umeona? Basi nakumbuka wiki yangu ya kwanza nimefika, nilikutana na brother yangu mmoja, nikajaribu kumuhoji kwamba bana, hii kozi unaielewa? Akasema bana, ndugu yangu wewe soma tu, hii kozi ya ajira hakuna.
Koje. Kuna.
Nakumbuka sasa nilisappoint sana.
Ndio.
Unajua kila mtu anapoenda kusoma chuo anakuwa na matarajio ya kufanyaje, ya kuajiriwa.
Kuajiriwa.
Kwa hiyo aliponiambia tena alinipa yani mpaka yani statistics kabisa kwamba bana, hii mimi tangu nimefika hapa chuoni zote wakitoka ni mmoja, ajira yani mwaka mzima mmoja, watu wawili.
Ndio.
Mimi sasa yani ni kama vile nilikuwa na majuto kwamba why, nikawa waza sasa nibadilishe ile course.
Nibadilishe kozi.
Nikafuata brother yangu mmoja alikuwa ametokea nyumbani, alikuwa anasoma engineering.
Ndio.
Nikamwambia bana brother, vipi bana, mimi nawaza kubadilisha. Akaniambia kubadilisha hapa kozi inawezekana, haina shida, isipokuwa ndugu yangu, kwa kozi ambayo uliokuwa nayo mimi naona bora ukomae na kozi.
Uendelee na hiyo
Unaona sasa utofauti wa mawazo ya watu.
ya watu
Yeye ananiambia bana, mimi naona bora ukomae na hiyo kozi.
na
Nikamuuliza kwa nini? Akasema hii kozi unayosoma utakuwa na uwezo wa kujiajiri.
kujiajiri.
Just imagine. Yaani yeye ni kama vile ndo alikuwa mwongozo. Umeona?
Mwongozo, ndio.
Kweli nilivyoniambia yale maneno akanipa ushauri, akanitia moyo. Basi mimi kuanzia pale akili yangu wote ikasema nasoma, nikimaliza nitajiajiri.
Kujiajiri.
Kuanzia mwaka wa kwanza. Kwa hiyo kufika mwaka wa kwanza mwishoni, tayari mimi nilikuwa nishafungua kampuni yangu ya kwanza.
Ndio.
Yes, nakumbuka Kampuni kabisa, is company.
Kampuni kabisa.
And I remember that kwamba the day nimepata registration, ile certificate of incorporation kutoka BRELA, niliwaambia wana darasa zangu kwamba jamani, nimefungua kampuni. Nakumbuka ilikuwa tumetoka sijui kwenye mtihani, kitu kama hicho. And my first company haikuwa hii ya sasa hivi. Kampuni yangu ya kwanza ilikuwa ni kampuni nyingine kabisa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo hii ni kampuni ya pili.
Ya Ndio.
Kwa hiyo wakati nafanya vile nilikuwa nimelenga kabisa mimi nitafanyaje, nitajiajiri. Kweli nilipomaliza mimi nimeanza kufanya consultation, niko chuo, natoka chuoni naenda kwa wateja, nafanya kazi, narudi. Sometimes natoka mpaka mwezi siko chuo, Mpaka wiki 2 siko chuo, naenda nafanya kazi narudi.
Uko chuo.
Kwa hiyo mimi nilipata experience bado sija graduate.
Bado. Ndio.
Nilipomaliza tu chuo nikaja mtaani, tayari mimi nina kampuni. Yes, kwa nilienda na kampuni yangu ya kwanza. Baadaye mambo unajua kwenye ground, unajua startup ni ngumu sana Mpaka uone mtu amefikia lengo ujue amehangaika sana.
Sana. Amehangaika sana.
Yes, kwa mwanzoni ilikuwa ngumu kumanage a company, kulipa mishahara na vitu kama hivyo. Kwa baadaye nilienda nilifanya kama miaka 3 4.
Na ulikuwa na wafanyakazi wangapi?
Nilikuwa kama wanne.
Ndio.
Yes, kama wanne. Wengine walikuwa madarasa ya mbele, wakati madarasa ya mbele, wengine madarasa ya chini, na wengine walikuwa kwenye Wenzangu kabisa pale pale chuoni, yeah, na nilikuwa nao na ilitutembeza sana.
Ah, yaani ulikuwa wanafunzi wenzio.
Nakumbuka ilinitembeza karibia nchi nzima, yaani karibia kila mkoa tulienda kwa sababu ya ile kampuni.
Ndio.
Yes. So baadaye mambo yakwenda vizuri, nika quit kidogo kujiajiri. Sasa kuna kampuni ambayo iliniona ikawa imeniita, kanipa contract.
Ndio.
Kanipa contract as a production manager, nikawa nafanya uzalishaji wa vyakula, nafanya aquaculture training na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya pia kazi kwenye ile kampuni na niliona vizuri mpaka leo ni my best company na ndio kama mentors wangu. Wale wamiliki ndio kama mentors ambao ndio mimi nikikwama na wauliza chochote kitu wananisaidia. So nilifanya nao kazi vizuri na mpaka leo tuko kwenye mahusiano. Mahusiano ya kibiashara, I mean, yes. Kwa hiyo baada ya pale nilifanya kazi kama miaka 2 tena, kama miwili hivi nafikiri, karibia mwaka wa tatu nikawaomba kwamba jamani, sasa mimi naona bado, yani nafsi yangu inaniambia niendelee tu na kile ninachokifikiria. So mwaka jana nikasajili kampuni mpya ambayo ndio hii DM Blue Aquaculture Limited unaiona hapa tu. Yes, kwa hiyo mimi ndo Miraji na mimi ndio DM na mimi ndo huku nilikotoka. Yaani hiyo ni short story kuhusu DM mpaka nimefika hapa sasa hivi.
Sasa kampuni yako ile ya mwanzo imekuwaje sasa?
Yes, kampuni ya mwanzo ilikuwa Yes, kinachotokea ni kwamba tulikuwa na shareholder.
Kwamba inafutwa au inakuwaje? Ndio.
Sikuwa peke yangu ya mwanzo, lakini unajua ndoto inapokuwa kubwa alafu ukakuta kuna mambo hayaendi sawa, na ni kama vile wali abandon, walikuwa hawako tena.
Ndio.
Kwa na mimi nikaona siwezi kuendelea kufanya kitu ambacho wengine hawapo. It's better nika quit, nikaendelea. Utaratibu unakuwepo tu, unaandika barua ya TRA unaelekeza moja mbili kwa moja, tuambia tuendelee kufaili returns, tumaliza kufaili. Yes. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna kati yetu wanataka kuiendeleza hivyo, sasa hivi tuko na DM Blue Wave Aquaculture Limited. Sasa DM Aquaculture Limited sisi tunapatikana Mbezi Msigani, hapa panaitwa Mbezi Msigani. Tumekuja karibu na Mbezi kabisa ili iwe vyepesi. Wale mimi na wateja wengi sana wanatokea mikoani, kama unavyoona siko mbali na Magufuli stendi.
Ndio.
Kwa hiyo wakishuka tu pale ni rahisi kuwaelekeza na kufika hapa. Yes, mwanzo tulikuwa mbali zaidi, tukaona tusogee hapa kidogo, panakuwa pepesi kufikika. Kwa hiyo shughuli zetu ambazo tunazifanya, kwanza tukianzia kwenye huduma tunazozitoa, tunafanya huduma za ujenzi, kwanza designation, kudesign, kujenga mabwawa na miundombinu mbalimbali ya kufugia samaki kama ni mabwawa, vizimba, yes, matanki, vyote huwa tunafanya. Na kwenye hizi design za kufugia kuna zile ambazo zinahamishika na kuna zile ambazo lazima tuende site. Kwa hiyo zile ambazo zinahamishika huwa tunatengeneza hapa hapa tu, tunakuwa tuna welding machine za kwetu sisi hapa, tuna weld, tuna ufundi ambaye ni welder moja kwa moja.
Kama ni ambao itatengenezwa na mafundi, tutaenda kule itakuwa tu installed.
Ndio.
Lakini kwa zile ambazo lazima twende site tuchimbe, kwa timu itasafiri, na tuna timu imegawanyika kama mara tatu. Tuna mafundi ambao hawa ni kama masons wa kampuni ambao wana move accordingly.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama tuna kazi mikoa mitatu, fundi wa kwanza ataenda mkoa fulani, wa pili mkoa fulani, mwingine wao wanawasaidia wao pia.
Mm.
Yes, lakini pia tuna wale wafanyakazi ambao ni wa kila siku wa hapa hapa ambao of course tutakutana nao. Tuna kama mtu wa marketing and sales ambaye anakuwa mara nyingi ofisini kwa ajili ya kuuza bidhaa, kuzitangaza, lakini tunakuwa na msaidizi wangu ambaye kwa leo bahati mbaya hayupo.
Mm. Hayupo.
Yes, lakini tunakuwa na HR manager ambapo kazi yake kubwa ni uzalishaji na usimamizi, ni HR and farm manager kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo ndio anasimamia mambo ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki pamoja na ukuzaji wa samaki ambao tunao hapa.
Ndio.
Yes, huduma ya pili sisi tunayofanya ni uandishi wa miradi mbalimbali. Natokea mtu anataka akaombe mkopo benki lakini hajui namna ya kuandika, ile tunasema bankable business plan.
Kuandika.
Kwa hiyo huwa tunafanya hizo huduma, tunaandika from the scratch.
Kwa watu ambao wana
Wanahitaji maana yake wale wanataka kwa ajili ya samaki tu, tumebase kwenye samaki tu.
samaki tu.
Yes, sio kilimo kingine, ni samaki tu. Yes, kwa hiyo tuna uzoefu wa muda mrefu sana.
Mm.
Tuna watu kibao sana ambao sio kuja kwetu tukawaandikia na wakapata pesa, kama kwenye mifuko ya pembejeo kama Agritips, ama benki na taasisi mbalimbali za umma ambazo zinatoa mikopo kwa wakulima wadogo wadogo na wakubwa.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini huduma yetu nyingine ambayo tunafanya sisi, tunatoa huduma ya kusimamia, yaani tunasimamia mradi wa mfugaji kuanzia day one mpaka anafuga.
Ila.
Hiyo huduma ina package ya kwake. Kwa hiyo inategemea na idadi ya samaki wako. Kwa mfano mtu labda ana samaki zake 1000, anakuwa na package ya kwake.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi anakuwa na subscribe kwa mwezi, kwa sababu sisi tuna website lakini pia tuna web app, yaani kama application ambayo mtu anaweza akaidownload akaa nayo kwenye simu akawa anafuatilia hata kama akawa Ulaya, maana yake inamrahisisha kuangalia taarifa.
Mm. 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 Application. Mm.
Sisi taarifa zote tunafeed huku kwamba maendeleo leo tumepima uzito huu hapa, chakula kinachohitajika hichi hapa, matumizi haya, anapata kila kitu.
Kuangalia. Okay. Kwa hiyo yeye anakuwa hahusiki na chochote, kwamba yeye anakabidhi tu mradi wangu
Yes, anakuwa na machaguo kwamba kama anataka ahusike au anataka tu sisi tusimamie full.
usike kwenye package yake. Mm.
Kwa hiyo tunasema ile full access au ile partial, kwamba partial anakuwa na kijana wake shambani, sisi tunawasiliana na kijana wake kupitia yeye moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunatuma taarifa kwake, anamconnect kijana, kijana na ripoti kwetu kwamba kuna moja mbili na kitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo huduma ya kumanage ni kitu ambacho ilitofautisha sisi na wataalamu wengine, kwa sababu tangu tuanze kufanya hii, wafugaji wote tuliowasimamia walikuwa wanapata matokeo makubwa, na hata wale ambao wako sasa hivi tunaendelea nao matokeo ni makubwa kuwahi kutokea, na ndipo nikaja nikarealize kwamba wafugaji wengi wanafeli kwa sababu tu wanashindwa kusimamia, kwa sababu kama ukigundua vizuri, wafugaji wengi wa samaki unakuta bado kaajiri, yaani bado ana kazi yake ama ana biashara nyingine, lakini bado anataka afuge nini?
Kubwa ndo simamia. Ndio. Eh, eh, Fuge samaki.
Samaki, kitu ambacho kinapelekea kusimamia ile kwa moja kwa moja ni ngumu sana.
Ngumu sana, ndio.
Sometimes tunasema ile kuhandle, kumonitor chakula kinacholishwa kama ni sahihi, uzito wa samaki unaendelea, inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Na sisi tukisimamia ndani ya mwezi mmoja kwenda mwezi wa pili tayari mnakuwa mshajua challenge iko wapi, nini kirekebisho.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni katika huduma ambayo tunatoa pia, na huduma nyingine ambayo sisi tunafanya ni huduma sasa ya kuuza, sawa, ama kusupply bidhaa mbalimbali.
Ndio. Mm. Mm.
Yes, sasa hapo tuhamie kwenye bidhaa zetu.
Mm.
Ina maana kwenye bidhaa tulizokuwa nazo, kwanza tuna bidhaa ya kifaranga bora kabisa cha samaki hybrid, ambacho huwa tuna breed mbegu mbalimbali kupata mbegu ambayo inakuwa haraka.
Samaki. Ah,
Kama inafanyika kwenye mimea, na sisi tunafanya hivyo.
eh,
Kubreed, yani maana yake kuchukua jike kutoka kwenye chanzo fulani tukamweka na dume wa tofauti, ili tupate ile breed ambayo inakuwa haraka, inaweza kuwa resistance to disease, lakini pia inaweza kuleta matokeo makubwa ndani ya muda mfupi.
jike. Mm. Mm. Kwa haraka. Mm. Ya matokeo. Ndio.
Yes, hiyo ni bidhaa yetu bora sana ambayo inafanya vizuri sana sokoni.
Mm. Mm.
Kila tukizalisha huwa havikai kabisa, kwa sababu watu wengi wamevitumia na wanavipenda.
Wanavipenda.
Lakini huduma ya pili ama hii bidhaa ya pili tunayouza, tunauza chakula cha samaki, na tuko na subcontract na kampuni kubwa, naweza nisi Official rahisi moja kwa moja, lakini ni kampuni kubwa sana ambayo iko Tanzania tunafanya nayo.
Mm. Mm.
Wao wanazalisha, sisi ndio distributors. Kwa hiyo tuna distribute iko chakula kwa wafugaji wetu ambao tunawasimamia.
Ndio.
Kwa hiyo ukiingia tu kwenye cheni ya DM ujue kwanza utapata kifaranga, utapata chakula.
Chakula.
Na sitakuruhusu utumie another source ya chakula. Kwa sababu gani?
Chakula.
Hii mimi nimeshajiashua kwamba hiki chakula ni kizuri, itabidi utumie kile. Tutadiscuss tu namna gani kinakufikia hata kama uko mbali.
Mbali, ndio.
Yes, lakini kitu kingine, huduma zingine ambazo sisi tunazitoa ni pamoja na bidhaa mbalimbali za ama vifaa vya ufugaji wa samaki, ikiwa ni water pump, ikiwa ni oxygen meter, ikiwa ni aerators, ikiwa ni airstone, ikiwa ni hormone, zile input zote ambazo mfugaji anazihitaji, vile vifaa vidogo vidogo huwa tunatoa kwa wafugaji wetu moja kwa moja.
Pamoja, ndio.
Hizo ni baadhi ya bidhaa ambazo sisi tunafanyaje, tunazitoa.
Unazitoa.
Bidhaa yetu kubwa na namba moja ni application ama web app ambayo inamsaidia mfugaji kumonitor. Hii anaweza akatumia yeyote, sio lazima awe una download unakuwa nayo pale, unaisaidia, inatoa ushauri, inatoa madokezo, ya unaweza ukafuatilia ukuaji wako kupitia ile web app.
Yote. Kwa hiyo naweza nikai download na Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio DM Blue Aquaculture Limited.
Ndio. Moja kati ya maswali magumu sana ambayo watu wanajiuliza kwa wanaoanzisha kampuni, wanahisi kama unatakiwa uwe na mtaji mkubwa sana, yaani kampuni ni kitu kikubwa sana ambacho yani mtu ambaye wa kawaida hawezi kufanya. Kwako wewe, tuseme ilikuwaje yani mpaka mtaji ulitoa wapi?
Sawa. Na ni kweli hata mimi mwenyewe kabla sijafungua kampuni nilikuwa nahisi kampuni ni kitu ambacho ili ukifanye kwanza uwe mtu mzima mkubwa, uwe na mtaji mkubwa, lakini ni kwa sababu sikuwa na taaluma. Kampuni ni kama biashara tu zingine. Yaani mtu anayefungua kampuni na mtu anayefungua biashara akauza bidhaa kwa fulani, hamna tofauti.
Kawaida. Hamna tofauti.
Tofauti yake yeye amechagua mode ya labda tunasema sole proprietorship, anauza tu bidhaa zake mwenyewe, amejisajili tu, analipa tu labda leseni.
Oh.
Kampuni na officialize ili upate tendo kubwa, zile tenda kubwa na vitu vingine.
Okay.
Kampuni huhitaji mtaji mkubwa, isipokuwa unahitaji ufuatiliaji mkubwa.
Mkubwa.
Kwa sababu kampuni ulipaji wake wa kodi tofauti na biashara zingine. Biashara zingine anaweza akawa ameenda kulipa kodi leo ama leseni leo pale halmashauri, mpaka mwakani tena.
Kani tena.
Sisi tunatakiwa kila mwisho wa mwezi ufuatilie kama ni kufaili return, ndio kuangalia umekipata kitu gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri mlolongo wa kuendesha kampuni ndio unafanya watu wengi wafikirie kwamba kampuni ni gharama kubwa sana.
Kule. Gharama kubwa.
Lakini mimi nilikuwa naweza kuamua biashara yangu nikiendesha tu biashara kama biashara ikiwa dhamana, kwa sababu kampuni anajitegemea, yaani kila kitu ni cha kwake. Huwezi kukuta kampuni DM Blue Aquaculture Limited alafu ukaomba akaunti ya benki likatoka Miraji Mustafa Joseph, never.
Haiwezekani.
Lazima itatoka DM Blue Wave Aquaculture Limited.
Ndio ina fresh.
Hata ikienda kukata leseni utakuta the same price. Kwa hiyo kampuni ni biashara, ni fomu tu ya biashara ambayo Watanzania wengi tunahisi ni kama unahitaji mtaji mkubwa sana.
Okay.
Kwa sababu ngoja nikwambie, usajili kampuni mpaka umekamilisha hivi viambata hivi, mavyeti nini, ukiwa 1,500,000 unaweza ukawa ushafanyaje, ushakamilisha.
Ndio. Ushamaliza kila kitu. Okay.
Nimetaja ni average, si ndio? Inaweza kafika mbili, tegemea watu umeenda kusajili.
Umeenda kusajili.
Lakini BRELA gharama zao ndogo sana, utaanza labda kwa shilingi 39,000 utalipia, then kuna 300,000, tegemea na level ya kampuni pia ni 300,000 na kitu tu kwa private company kwa Tanzania.
Ndio kampuni.
Kwa hiyo unaona haikutumia hela nyingi sana, labda utakuja kutatirika sana kwenye kuandaa vitu kama MEMART, Memorandum of Understanding and Article ile of Association, MEMART, si ndio? Labda madocumentation yale kuprinti na vitu kama hivyo.
Bila kuwa na kusumbua, kwa inabidi tafute mtu.
Ehe. Yes, unaweza ukamtafuta mtu kwa mwajiri ukampa hela akafanya hiyo shughuli yote, lakini kampuni kama kampuni kama tu ni kusajili 500,000 umalizi BRELA kule wakumaliza hata shilingi 500,000 unakuwa ushaisajili kampuni yako.
Ndio. Okay. Yeah.
Vitu vya pembeni vingine ndo vinakuwa vina hizo, inaweza kufika 1,500,000 mpaka milioni 200 kwa ushakamilisha, tegemea na watu, kwa sababu kampuni, ukisema kampuni huwezi kula taratibu kwa unapanda nayo mpaka inakuja kwa
Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo toka umeanza tuseme DM, si ndio?
umeanza DM mpaka sasa hivi, yani changamoto ambazo zilikusumbua short ukaona hapa kazi ipo.
Sawa sawa. Changamoto kubwa hii sio kwangu mimi tu, ni kwa entrepreneurs wote. Ni shortage ya pesa. Unajua entrepreneur wowote huwa anawaza vitu vikubwa sana, lakini kwa sababu ana shortage ya pesa ndo anahitaji muda.
Vitu vikubwa.
Kwa the challenge ambayo mimi naiona kwenye kuendesha kampuni yangu ni shortage tu ya pesa, kwa sababu kama ningekuwa nina bulungutu basi sasa hivi ningekuwa nishaonyesha Watanzania wote ninachokiwaza kichwani, kwa sababu ninachokiwaza kichwani mimi hata 5% huwa anasemaga siku zote bado sijafikia.
Fanya. Ndio.
Umeona? Kwa the challenge ya kukosa pesa ya kutosha kufikia kule itanifanya nikae muda mrefu hapa nilipo, lakini naamini kwa hiyo anasema taratibu, kila kitu kinaenda kwa hatua, hatua kwa hatua nitafika pale.
Inaenda taratibu.
Kwa challenge hii nafikiri sio mimi tu, watu wengi wameifikia.
Mitaa.
Kwa mfano the level ya hatchery ambayo mimi nafikiria kuwa nayo is advanced hatchery, hatchery ambayo iko very advanced, ya kisasa sana, ambayo yenyewe naweza nikakwambia bajeti yake sio chini ya milioni 50.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini ukiangalia hatchery ambayo nimeanza nayo mimi, bajeti yake milioni 5 haimalizi. Umeshaona? Lakini kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa hiyo ndio challenge ambayo mimi nafanyaje? Nikifanya nimekisomea, alafu nimekiexperience miaka 3 yote niko chuo.
Nimekisomea.
Nikatoka hapo nikaja ku experience mtaani karibia miaka 5. Umeona? Kwa hiyo nafanya kitu ambacho
Ningependa kufahamu labda production yenu kwa labda kwa mwezi, umesema mmebase sana kwenye vifaranga na chakula labda na nini. Kwa mfano kwa mwezi mnaweza mkasupply labda mna uwezo wenu wa kulisha au wakulima, na maanisha kwa lengo ya vifaranga na huduma nyingine ikoje kwa sasa hivi?
Sawa sawa. Ukiangalia kwa level ya database ya vifaranga ambao tunauza kwa mwezi, unakuta mteja mwingine anachukua vifaranga 30,000, mwingine 1,000, mwingine 2,000.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi kwa mwezi hatuzidi vifaranga 50,000.
50,000.
Kwa hiyo utachezea humo mwezi huu unaweza kachezea vifaranga 15,000, mwezi ujao 18,000, mwezi ujao 20,000, kuna mwezi vifaranga 50,000.
Na inachukua muda gani kuandaa? Kwa mfano mimi nataka vifaranga labda 50,000.
Yeah. Sasa kwa kawaida ukitoa oda yako, sisi hapa natuchukua siku 2 tu.
Ah, tayari wanakuwa
Kama kubwa sana inakuwa tayari ishakufikia.
ah,
Lakini kama ni oda ndogo ndogo ni just single day inakuwa ishakufikia.
okay.
Na kama uko mbali labda tutakuchukua muda mrefu kwamba tutume ndio ikufikie.
Ah,
Lakini kama uko hapa just spot unakuja unavipata vifaranga vyako bila shida.
mm, mm. Unamwambiaje kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi na amesoma? Najua sio kozi zote ambazo unaweza ukajiajiri, lakini labda ambaye amesomea labda kilimo kama nyie, mambo ya samaki na nini, mifugo, unamwambia nini labda ili kumwamsha aone kama na yeye anaweza kufanya kitu?
Ndio. Sawa sawa. Kwa zile kozi ambazo zinaajirika, kwa ambaye bado hajapata ajira, mimi nashauri ajiajiri.
Ndio, ndio.
Simaanishi kwamba ni lazima kujiajiri.
Mm,
Unajua watu wengi hawajui.
mm,
Watu wengi wanafikiri ukijiajiri pia ndio unakuwa tajiri au unakuwa bosi.
mm. Ajira. Ndio.
Hapana.
Mm.
Hata aliajiriwa ana uwezo wa kuwa tajiri au bosi. Kwa sababu mtu anaweza akaajiriwa akawa analipwa let's say milioni 1 kwa mwezi.
Sawa. Mm, mm.
Na mtu ambaye amejiajiri pia anaweza akachezea labda milioni 1, tegemea na biashara. Kwa watu wawili ni watu ambao wanafanana.
Sawa. Eh.
Tofauti ukajiajiri. Kwa hiyo ninachoshauri tufanye tu kazi kama unachokisomea kinaweza kukuajiri, make sure unajiajiri.
Mm, mm, mm. Unajiajiri.
Sawa. Kama unaona ni ngumu, labda capital yake ni kubwa sana, inahitaji mtaji mkubwa, basi jitahidi chakalika uajiriwe. Sio lazima uajiriwe serikalini,
Mm. Unaweza ukatafuta hata sehemu nyingine kwanza.
binafsi unaajiriwa tu vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kushauri vijana tufanye kazi, lakini pia tusiache ibada.
Mm.
Hapo. Yes. Kwa hivyo mimi napenda kuwakaribisha Watanzania wote waje kutumia huduma zetu. Sisi kama DM Blue Wave Africa Limited tumejipanga kutatua matatizo. Sisi hatutoa huduma, sisi tunatoa suluhisho za matatizo ya wafugaji wa samaki, na sisi kuhakikisha tu kwamba lengo letu ni kusaidia. Sisi mfugaji akija kwetu anakuwa na faili yake kama hii. Kwa hiyo ina maana humu jina lake, mradi wake, kila kitu kinakuwa documented. Kwa hata mtu mwingine akija, bana, mimi nataka nifuge samaki 1,000, Tunampa tu faili kwa mfano bana, unaona ili faili la mteja fulani, samaki 1,000 alivuna, aliuza, alipata shilingi ngapi. Kwa hiyo sisi ni kama hospitali tu, yaani ufiki bila kuwa documented. Kwa hiyo unakuwa documented kupitia mafaili yetu ambayo ni hard. Kwa mfano haya ni ya mwezi huu tu, huduma ambazo tumetoa kwa mwezi huu, zingine zinabaki kwenye software yetu ambapo kunakuwa na taarifa zako unafuatilia. Kwa hiyo sisi tunachopenda kuambia kwamba Watanzania sisi tumejipanga kutoa suluhishi za matatizo mbalimbali ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo hatuishii tu kutoa huduma, isipokuwa sisi lengo letu kabisa, yani hasa lengo letu ni kusolve changamoto ambazo wafugaji wanakuwa wakizipitia. Yes, kwa hivyo tunapenda kuwakaribisha. Kwa mawasiliano zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram unaweza ukasearch ufugaji samaki_kilimo, lakini Facebook unaweza ukatafuta peji ya mkurugenzi ukaandika Miraji Mustafa ukapata. Ni peji kubwa sana inaweza vitu vingi, lakini TikTok unaweza ukatafuta ufugaji samaki_kilimo ama ukatafuta Director Miraji pia ukapata. Na peji yetu nyingine ndogo imeandikwa DM Blue Wave Aquaculture Limited, hivyo hivyo Instagram utaifuata, lakini kupitia tovuti zetu ambayo ni www.dmconsultants.co.tz. Lakini pia unaweza ukasearch Google, ukadownload pia webpage yetu hivyo hivyo DM Consultants ukaiweka kwenye simu yako. Kwa maelekezo ya kuyatumia unaweza ukapiga namba za simu zilizokuwa kule kwenye website ukaelekezwa namna gani unaweza ukaitumia. Karibuni sana. Tunasema we do excellence in every pond. We do excellence in every pond.